Kwa kuwa mnafanya kazi kwenye makanisa, ile ni spiritual organization, ni spiritual entity. Kwa kuwa tunafanya kazi kwenye ibada, kwenye mambo ya kimungu, hatuwezi kupewa kitu material, hatuwezi kupewa kitu physically kikatufaa. Hata kama akitupatia hela, hata kama mwenyewe kaanza kulipa mshahara, nakwambia kweli mimi inaweza sikufae sana kabisa, ila kuna kitu cha ziada ambacho kitu kikipokea kinaweza kumfaa, kitu baraka ya Mungu. So mtu anayefanya kazi kwenye kanisa lazima ajue hivi, sometimes I can receive a blessing, but the challenge is channel ya kupokea baraka inatokea rohoni, na kazi yako wewe inakudemand iwe mwilini muda mrefu. Sasa watumishi wengi ambao wanafanya kazi kama hizi mambo za production, media and whatever things, wengi sana huwa wanaishia kujifariji kwamba wamefanya kazi njema, lakini mwisho wa siku wengi sana waga hawapokei a spiritual thing kwenye makanisa. Mnisikize kwa makini, mimi ni mtumishi wa Mungu. Wengi sana kwenye nyumba za ibada, wengi sana wanaofanya kazi za media, wengi huwa hawapokei vitu vya kiroho, na kwa kuwa maisha yanaanzia rohoni kuja mwilini, so wasipopokea vya kiroho wanaweza kukaa kwenye kanisa kwa muda mrefu sana, au wakatumika chini ya mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu sana bila kuwa na tangible transformation, bila kuwa na mabadiliko yanayoweza kuonekana kabisa. Na mwisho wa siku wanaishia kuingia kwenye msongo, frustration ya nyingi, anakuwa ametingwa na vitu vingi ambavyo viendi kabisa, maisha hayaendi, alafu anaanza kutafuta maybe labda nitakiwa nilipe mshahara au nipewe fedha inaweza kunisaidia. Na hata kama akipewa ile fedha inaweza isifai katika maisha yake, anaweza asitoboe ndefu. Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu inatajirisha nayo haichangamani na majuto. Nikiwa namtumikia Mungu nategemea sio tu kupewa hela, nategemea kupata baraka ya Mungu. Lakini baraka ya Mungu haichukuliwi mwilini, inachukuliwa rohoni. Lazima niwe na mbinu za kuweza kunisaidia kuchukua cha kiroho ili kinifae kwenye kazi yangu. Sikiliza nikwambie, kipaji cha kudesign, kipaji cha kuweza kushika kamera vizuri, everything ambacho nakifanya wewe kinaanzia rohoni. The Bible says Mungu akampata mpaka mafuta mtu akamwambia hivi, nimekuwekea roho ya kuweza kubuni kazi za ustadi ili uweze kujenga hekalu la Bwana. For you to have a good graphic, ili uweze kuwa na design nzuri, uweze kuedit video vizuri, inategemeana sana rohoni umesikia kitu gani.